Kwani maji watu wanachota wanafulia?
Wanafulianga hii maji.
Hata wengine wanakunywa hata.
Sasa watu wabebe shida yenye wako nao hapa.
Hii hospitali, mimi naitwa Jostam Tuti, mwenyekiti wa Ekwanda Health Center. Nimeshakuwa hapa kama chairman kwa muda, na hii shida ni ya kila mwaka. Tunakuanga na long rain season na short rains. Kwa hivyo wakati wa short rains tunakuanga na utulivu, na wakati wa long rains hapa yote huwa inajaa maji. Na hii hospitali ina serve seven sub-locations. Ina serve hata watu kutoka Nyanza. Kwa hivyo vile maji imejaa, hatusikii vizuri. Tungependa county ijaribu sana kudrain hii maji, na maanake shida ya maji tunajua inaweza leta magonjwa kama typhoid, dysentery, cholera, hata nyoka iko huko ndani.
Na maji yakiwa hivi, msingi wa hiyo hospitali bado uko?
Maji ikiwa mingi sana inaweza meza hata hospitali. Kwa hivyo inakuanga very dangerous. Yes.
Asante. Kwanza nimeshukuru kwa kuja kwenu hapa, na kwa majina naitwa Aristarchus Ogalo, mimi ni community member. Kwa hivyo hii maji imetu affect sana. Kwa upande wa watoto, umejua wakati hii maji imekuja na kukusanyika hapo, kuna magonjwa ambayo yako hapo, kwa sababu watoto wanakuja wanaanza kuogelea humo ndani, na hapo wanakuwa infected na hizi magonjwa za skin diseases. Na jambo lingine ambalo linatutatiza sana, wakati hii inapokuwa hapa, hata watu wakitibiwa hapa inakuwa shida sana, kwa sababu tunakuwa na reinfection. Reinfection, mnatibu magonjwa na hiyo magonjwa inakuwa ya kurudiwa tu. Kama jamii, tungependa hii maji yatolewa hapa, tunataka ile ambayo inaitwa long lasting, suluhisho la kudumu. Mtaro uchimbwe, mtaro wa nguvu, ili hii maji itoke, kwa sababu ni shida ambayo imekuwa ikitokea kila mwaka, kila mwaka.
Mimi kwa majina ni Gilbert Agoyo Lilo. Issue ya hii maji imekuwa ni kero kubwa sana. Kitu cha kwanza, sisi watu wenye tuko na disability tumekuwa na shida na hizi fimbo vile zinateleza kwa maji, tunaanguka ndani ya maji. Ile tungeomba county government ya Vihiga iangalie kwa ile docket ya emergency imebaki kiasi gani. Hata kama hakuna kile kiasi kimebaki, wakope ili sasa watafute njia vile ya kutoa hii maji hapa. Hii maji inaleta bilharzia, na bilharzia inaletwa na konokono, na konokono, these snails, na ziko kwa hii maji. Kwa hivyo tunaomba county government iharakishe, ichimbe mtaro ndani kabisa kwa ile chanzo cha hii maji. Huwa nasikia kana kwamba hata siwezi enda, kwa sababu hata nikienda pale pia ni ugonjwa, naweza anguka ndani ya maji, nikianguka ndani ya maji pia nimejiongezea ugonjwa ingine.
Lira ni Ann Mukwambo. Amachi kano inatu affect kulingana mama kule katika community. Sisi tunawatuma wanakuja kwa hospitali ambayo sisi kama CHP wale ambao hatuwezi kuwatibu nyumbani, tunawafikisha hapa hospitali, na wanapokufika hapa wanapata maji yamejaa, wanarudi, kwa sababu wengine anaweza ingia ndani ya maji na wateleze na waanguke, wapate injury yao. Sasa hapo ni double ugonjwa.
Mbeni bamchonyalekhana.
Angalie maji isiingie kwa gumboot.
Kama ni chini sana usiende. Hii ni mingi bana. Ifike hapo. Chunga chunga.
Siku tena itaenda.
Hii hata imeharibu. Hii ni shida. Fanya vitu zimekuwa weak.